Katika tofauti tulionayo baina yetu sisi na Ansaru Sunna au Asururia, tofauti yetu na Ansaru Sunna Asururia, alwuquu fi takfiri bidhamb, kuwakufurisha watu kwa madhambi. Mtu anaweza kufanya dhambi ya kawaida wakamhukumu ni kafiri, na sisi Ahlus Sunna tunasema hapana, sio kila mwenye kufanya dhambi ni kafiri. Mtu anaweza kufanya dhambi asiwe kafiri. Wenyewe wanasema la, wama tarattaba alayhi, na yale yanofungamana juu yake, min takfiri ulamai walhukam. Ansaru Sunna asururiyun wanawakufurisha maulama na watawala wa Uislamu. Ndio wale utasikia wafalme wa Saudi Arabia makafiri tu hawa. Jua huyo sururi huyo, sipate shida huyo sururi. Watanu fihi, na kuwasema vibaya daima. Utakuta hata kwenye makongamano yao utakuta lazima wawararue watawala, lazima wawararue watawala. Al-Ikhwanul Muslimin. Na ukiangalia cheni hii inakwenda mbali mpaka katika hizi madhehebu za kisufia pia wako maikhwanu wamejaa. Utakuta wanawasema vibaya watawala, wanawatukana watawala na kuwasema vibaya maulama. Wenyewe hawana shida katika hilo. Na katika kitabu cha Usalafia Jadida cha mzee Barehiani, mwenyekiti wa Basuta, ameweka wazi kuwatukana maulama wa Sunna kwenye kitabu hichi. Kwenye kitabu hichi Mutan Ulama al-Kibar, akinukuu kutoka kwa makhawarij. Hichi kitabu alichokifanya Barehiani ni kutoa kwenye Kiarabu kuleta kwenye Kiswahili, kakopi mahali. Huko alipokopi na huyo aliyokopi pia kakopi mahali. Asili kitabu hichi ni cha Khariji Quh, ni mtu khariji ameandika vitabu kwa kufurisha Waislamu. Au kweli unaweza kusema Ansaru Sunna ni masalafi? Abadan. Ansaru Sunna na manhaj salafi ni maji na mafuta, hapachanganyiki. Abadan, hapachanganyiki. Kwa hiyo wanawatukana maulama na wanawakufurisha, watakfiru almujtamaat, na kuwakufurisha jamii, mujtamaa mzima. Sasa tunaanza na hawa maulama wao, alafu tuambie huyu ni shekhi wao, shekhi wa kina Ansaru Sunna, wanamzingatia itikadi yao ndio hii. Muhammad Surur Zainul Abidin, yule kiongozi mwanzilishi wa nini? Asururia. Muhammad Surur Zainul Abidin katika kile kitabu chake Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah alielezea akisema kwamba wale kaumu Luti lau wangemwamini Allah, wangetamka la ilaha illa Allah, pia isingewasaidia. Pamoja na tendo lao lile la mambo ya ushoga na nini, wangeangamizwa tu na wangekuwa makafiri. Hii ni takfir kwa maasi. Ndio kiongozi huyo wa Masururia anasema falaysa min almustaghrib an takuna mushkilatun ityanu dhukurani min alalamin ahamma qadiyati fi da'wati Lut. Sio jambo geni kuonekana mushkil wa watu kuwaendea wanaume ni kadhia kubwa katika dawa ya Lut alayhi salam, lianna qaumahu, kwa sababu watu wake lau istajabu lahu fi da'wati, lau wangemuitikia Luti katika dawa yake, wangekubali la ilaha illa Allah, ila al-imani billah, wangemwamini Allah, wa adami al-ishraki bihi, na wasingemshirikisha Allah na chochote, la ma kana listijabatihim ay maana, kuamini kwao kusingekuwa na maana yoyote. Ina maana mtu tauhidi haisaidii chochote ukiwa unafanya maasi. Hii ni takfir. Idha lam yaqa'u fi 'adatihim al-khabitha, idha lam yaqla'u au idha lam yuqla'u au idha lam yaqla'u fi 'adatihim al-khabitha, ikiwa hawakujitoa kwenye ile ada yao mbaya ya mambo ya ushoga, allati ijtama'u 'alayha, ambao wamejikusanya katika jambo hilo, walam yatasattaru fi fi'liha, na wala walikuwa hawajifichi wanapofanya jambo hilo, bal asbahat juz'an min nidhami hayatihim ila darajati annahum kanu yastaghribuna min Lutin wa da'watihim, mpaka ikafikia daraja wamejalia jambo hilo ni sehemu katika uhai wao, mpaka wakafikia daraja wanamshangaa Luti na dawa yake ambayo anakataa matendo haya, anasema ni mabaya. Huyu ni Muhammad Surur Zainul Abidin. Muhammad Surur Zainul Abidin. Msikilize Sayyid Qutb. Sayyid Qutb mwenye Dhilal al-Quran. Anasema hivi, anasema Ali al-Ishmawi katika viongozi mashekhe wa Wa Ikhwan Muslimun anasema jaani ahadul ikhwan, alinijia mimi mmoja katika ikhwan, katika kitabu At-Tarikh as-Siri, historia ya siri. Jaani ahadul ikhwan wa qala li innahu sawfa yarfad akla dhabihati almuslimin almawjuda haliya. Sikilizeni, anasema huyu mmoja katika Ikhwan Muslimun amenijia akaniambia muda si mrefu ataacha kula vichinjwa wa Waislamu wa leo. Muislamu akichinja hali, umeelewa eh? Anasema fadhahabtu ila Sayyid Qutb, mimi nikaenda kwa Sayyid Qutb, ambaye Ansaru Sunna wanamzingatia ni shahidul Islam, Sheikhul Islam. Anasema nikaenda kwa Sayyid Qutb wasaltuhu an dhalika, nikamuuliza na jambo hilo, vipi inafaa kula vyakula Muislamu wa leo akichinja inafaa kula? Faqala Sayyid Qutb akasema da'ahum yakulun, waache wale, wayatabiruna dhabihata ahli alkitab, wakizingatia kwamba ni kichinjo cha Wakristo. Yani Muislamu anachinja, Sayyid Qutb anasema we kula tu kwa kuzingatia kwamba ni chakula cha Wakristo. Ahlul kitab ni Wakristo na Mayahudi. Umeona? Hao ndio Ikhwan Muslimun. Ina maana hao Waislamu sisi wote sisi wametuweka kwenye daraja la Wakristo. Hao ndio mashekhe kina Sayyid Qutb ambaye wakitajwa Ansaru Sunna wanakasirika. Yani haya tukisoma hivi, pengine Makumba huko amekasirika karibia kupasuka. Wanamsema shekhe bwana, hii anaumia kweli kweli, kwa sababu shekhe wao huyu. Na imekuwa ni gogoro kubwa baina ya Salim Barahiyan na masalafi. Huyu Sayyid Qutb na itikadi zake hizi, umeelewana? Sayyid Qutb pia anasema akaendelea Sayyid Qutb katika hiyo kitabu cha Ali al-Ishmawi anasema fa'ala al-aqall al-muslimuna al-yawm hum ahlul kitab, kwa uchache Waislamu wa leo wote ni ahlul kitab. Hii si sawa. Waislamu ni Waislamu, hata kama wana bid'a wana mikhalafa, hum muslimun. Huwezi kusema wote ni ahlul kitab, yani wote ni Wakristo, si sawa. Hii ndio itikadi ya Ikhwan Muslimun. Saidi Hawa katika mashaikh wa Ikhwani pia rukaruka baadhi ya maeneo anasema laqad wajahtu alharaka au laqad wajahat alharakatu alislamiyyah almuasira, kwa hakika imekumbana harakati za Kiislamu za leo, riddata anil Islam, zimekumbana na kuritadi katika Uislamu, watu kuritadi katika Uislamu, takadu takunu akhbatha min ar-riddati al-ula, kuritadi ambako ni kubaya zaidi kuliko kuritadi zama za kina Abu Jahl. Uislamu wa leo wote tumeritadi kuliko tena kuritadi huku ni kubaya kuliko waliokuwa kabla. Sayyid Qutb mwenyewe, Sayyid Qutb mwenyewe katika kitabu Fi Dhilali al-Qur'ani anasema hivi: laqad istadara zamanu, zama bwana zinazunguka zimekwenda, kahiatihi, katika mzunguko wake, yauma jaa hadha din, imerudi kama pindi ilipokuja dini hii, ila albashariyati bila ilaha illa Allah, dini hii ilipokuja kwa watu kuwatamkisha la ilaha illa Allah. Faqad irtaddat albashariyatu, kwa hakika wameritadi watu wote. Sayyid Qutb huyo, maneno haya yanayazungumza Misri, kiongozi akiwa ni Abdul Nasir Muislamu. Kipindi hicho Saudi Arabia mfalme walikuwa ni kina Malik Faisal na wengineo katika watawala Waislamu. Anasema umma wote umeritadi, basharia, watu wote wameritadi, ila ibadati al-ibad wa ila jawri al-adyan, kwenye kuabudu watu na kwenye ujeuri wa dini. Wanakasat, na zimerudi an la ilaha illa Allah, zimeiwacha la ilaha illa Allah. In dhalla wa in dhalla fariqun minha, hata kama wataendelea kundi katika hao Waislamu, yuraddidu ala almaadhini la ilaha illa Allah, kwenye mimbar, kwenye adhana wanakariri la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, wote wameritadi. Sayyid Qutb anasema wote tumeritadi sisi, hata kama kwenye adhana watu watakuwa wanarudia rudia la ilaha illa Allah, wote sisi ni makafiri. Hii ndio itikadi yao, na kitabu hichi Fi Dhilali al-Quran tafsiri mimi nimeshuhudia kwenye maktaba za Ansaru Sunna Bomang'ombe, kwenye msikiti wao, Fi Dhilali al-Quran. Sijui imeenda wapi, sijui walikuja kuitupa baadaye, baada ya manhaj salafi watu kuanza kulinganiwa kwenye manhaj salafi, lakini nimeishuhudia tafsiri hiyo. Kipindi hicho ndo tunaanza kusoma madarasa kubwa kweli kweli, ambayo hii kitabu hichi cha mwanachuoni mkubwa hatujui kipindi hicho, Fi Dhilali al-Quran, tafsiri hii yenye maelezo haya. Yusuf al-Qaradawi, namjua Yusuf al-Qaradawi. Yusuf al-Qaradawi alipokufa, amekufa juzi juzi tu, kifo chake kilitangazwa Radio Imani.
Na TV Imani, amekufa shekhi mkubwa, amekufa mwanachuoni, amekufa sijui Ali. Imetangazwa kwa Radio Imani Islamic Foundation, tangazwa wakihuzunika kweli, kafa shekhi wao, gogo la ilmu limeondoka katika mji wa Kuwait. Ni mufti wa Qatar, alikuwa ni mufti wa Qatar Yusuf al-Qaradawi, ni katika kiongozi mkubwa wa Ikhwan al-Muslimin Yusuf al-Qaradawi. Yusuf al-Qaradawi ndio shekhe zama hizi aliyotoa fatwa ya kufaa kujilipua, kujivisha mabomu na kujilipua. Na binafsi kuna sauti nimesikia mimi ya Salim Bareyani akitoa fatwa hiyo, inafaa kujivaa kuvaa mabomu kujilipua. Mimi nishasikia sauti hiyo akitolea kisa cha ghulam, kisa tu ghulam, amantu bi rabbil ghulam. Unaona, alitoa muhanga. Fatwa ameitoa kwa mzee huyu Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi. Umeelewana? Kwa hiyo mkisikia Sheikh Muqbil akisema Ansaru Sunna sasa hivi wamemeguka, wametoka katika wao makhawarij, ni kweli. Hata Tanzania Yusuf Qaradawi anasema fi hadhihi almarhala, katika marhala hii dhaharat kutubu Sayyid Qutb, vimedhihiri vitabu vya Sayyid Qutb allati tumathilu almarhala, ambavyo vinatekeleza vinafanyia kazi marhala alakhira ya mwisho kabisa, fi min takfirihi, katika kukufurisha kwake watu, anakufurisha watu, alladhi yandahu bitakfiri almujtama, ambayo inamimina kukufurisha jamii yote ya Waislamu, wote ni makafiri. Na ni miaka hii 1900 na wote ni makafiri. Wa i'lani aljihadi alhujumi ala an-nasi kafa, na kutangaza vita, jihadi ya mapambano, vita na watu wote, kwa sababu wote ni makafiri. Sayyid Qutb kwa ushahidi wa Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi. Huyu Yusuf al-Qaradawi, huyu Yusuf al-Qaradawi huyu ana maneno mabaya sana. Ameruhusu mambo mengi, ana fatwa za ajabu ajabu, anaruhusu muziki, anaruhusu kuuza nyama za nguruwe. Kiongozi wa Ikhwanul Muslimun huyu. Kiongozi wa Ikhwanul Muslimun. Kuna kitabu kinaitwa Al-Halal wal-Haram, kimetafsiriwa lugha nyingi kweli kweli. Ameruhusu vitu vya ajabu ajabu. Bali katika mambo ya ajabu, huyu mzee huyu ghafarallahu lahu, ashakufa. Tunazungumza kuwatadhirisha watu, ashakufa huyu mzee, Allah amsamehe huko aliko. Katika mambo ya ajabu, huyu mzee alizungumza maneno mabaya kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika uchaguzi ulifanyika, aka Netanyahu, huyu Netanyahu wa leo akashinda kweli kweli. Yusuf Qaradawi akasema Netanyahu ushindi aliyoupata, hata Allah angeshuka akafanya kampeni asingepata kura hizo. Huyu mzee. Sheikh Muqbil wa Yaman, huyu al-Imam al-Wadi rahimahullah ta'ala, akaandika kitabu kumnyamazisha mbwa mwenye kubweka Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi kwa fatwa hiyo ya kumfananisha Allah, kumfadhilisha Netanyahu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaandika kitabu, maikhwanu muslimun walipiga kelele, anatukana wanachuoni, anatukana wanachuoni, anamuita mwanachuoni mbwa. Sheikh Muqbil akasema ni mbaya zaidi kuliko mbwa. Huwezi kusema Allah angeshuka asingepata kura alizopata Netanyahu. Unamfananisha Allah na viumbe? Hii si sawa. Hawajapiga kelele Yusuf Qaradawi kumfananisha Allah, kumsema Netanyahu Allah asingepata kura za Netanyahu. Wamekuja kupiga kelele aliposemwa mzee wao, mzee Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi. Umeelewana? Sasa huyu alipokufa ndo Manswari Sunna Tanzania, dunia nzima walihuzunika, mpaka Tanzania. Kafa sheikh, kafa mwanachuoni mkubwa, mufti wa Qatar Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi, imamu huyu, wamemsifia, wameelezea historia yake. Kiongozi wao huyu ni shekhe wao, sio shekhe wa masalafi. Huyu ni shekhe wa Ikhwanul Muslimun. Umeelewana? Na Makumba analijua hili. Yusuf Yasin Makumba analijua hili. Analijua hili. Analijua vizuri kabisa. Na hizo rududi za maulama wa Ahlus-Sunna pia anajua. Kwa sababu amesoma katika markazi ya Ahlus-Sunna, amesoma Jamia al-Islamia. Ndio tunavyosikia, ndio? Kasoma Madina Jamia al-Islamia. Jamia al-Islamia ni jamiatun salafia, sio jamia ya kihizbi. Yaani wamelelewa na masalafi, wakija huko wanaogeuka masalafi. Na Saudi Arabia leo ukionekana au ukisikika wewe una vitabu vya hawa au unasambaza vitabu vya Sayyid Qutb, unafungwa. Kwa hiyo Ansaru Sunna wakienda kule wanajificha wao ni masalafi. Kama huku Tanzania hivyo hivyo, si masalafi bwana. Unasemaje kuhusiana na Sayyid Qutb? Hafai. Akija Tanzania, Sayyid Qutb shahidi.
Alim kadha. Umeona Ansaru Sunna walivyo? Haya. Kwa hiyo hawa ndio Ansaru Sunnati al-Muhammadiyya. Tumewazungumzia Sururia, nikamwambia hawa ndio Ansaru Sunna wenyewe. Umeelewana? Sababu Ansaru Sunna Sururia wamewabeba Ansaru Sunna wote. Kwa inshallah mimi nadhani nitaishia hapa, muda umekwenda 44 sasa. Mimi nitaishia hapa biidhnillah alkarim. Fikiri Abul Abbas, Sheikh Abul Abbas yupo, atatufaidisha biidhnillah. Alafu kuanzia kesho inshallah, ambayo ilikuwa siku yangu ya mwisho, tutaanza kukielezea kitabu cha Salim bin Abdurrahim Barihiani.
Shena na swali kidogo hapo.
Naam, uliza.
Jazakallahu khairan. Swali langu nataka kufahamu hapo umezungumza kuhusu kuwasema watawala.
Naam.
Sasa watawala kuwasema ni watawala gani? Ni watawala wa dini tu au watawala mfano kama hawa wa hizi nchi zetu, mfano kama kumsema diwani vibaya au mbunge au rais, au ni watawala gani kuwasema vibaya?
Waliul amri, mtawala mwenye sulta na mamlaka katika nchi yetu, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mkuu wa mikoa, mkuu wa wilaya, hao ni watawala. Mawaziri, hao ni viongozi ambao jeshi linawasikiliza, wana mahakama, wana jeshi, hao ndio wanaitwa waliulatul umur. Ni haramu kutoka kwenye taa yao kuwasema. Na ndo hao ambao ukisikia Ansaru Sunna wanaruhusu kuwasema, ndo hao wanaruhusu kumsema rais. Ndio maana wengi sasa hivi ukiona wameingia kwenye vyama vya siasa, utawakuta na wanasiasa wanamtukana rais, wanatukana serikali, wanaikosoa serikali hadharani hadharani. Wengine wanakosoa kwenye social media hizi wazi kabisa, hawaogopi kwa sababu ni itikadi yao. Umeelewana? Kwa hiyo ni watawala hao. Ni haramu kumsema rais kwenye mimbar, ni haramu kumsema waziri mkuu, si makamu wa rais, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kwenye mimbar, haram binafsi alquran wa sunna, kwa nafsi. Na hivi ni katika mambo ambayo wameafikiana as-salafiyuna na ahlus sunna wote, hakuna khilafu kwenye hilo, hakuna khilafu. Haram. Asururia wanakuambia inafaa. Salim Bariana anakuambia katiba yetu inaruhusu, inafaa. Na kwenye kitabu chake pia ameandika inafaa, sio kumsema tu, mpaka kufanya maandamano, mapinduzi pia anaona inafaa. Hao ni makhawariji, si ahlus sunna. Hao ni makhawariji. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Muqbil ni ya kweli kwamba Ansaru Sunna sasa hivi wamekuwa ni ansaru dunia wal mal. Ansaru Sunna sasa hivi wamekuwa katika wao wamegawika, wametoka jamaatu takfir. Ngoja niwaulizeni jambo. Kwani kipindi cha ilipozuka zile fitna za ukhawariji Tanzania, makhawariji wengi walikuwa wanatoka kwenye madarasa zipi? Za Ansaru Sunna. Wakiambiwa wanakasirika. Makhawariji wengi, vijana wa kikhawariji wamelelewa kwenye madarasa zao, kwa sababu haya ndo wanayosomeshwa, haya ndo wanayosomeshwa vitabu hivi na itikadi hizi. Haona ina ubaya kama mna uwezo, mnaweza mkafanya mapinduzi tu. Kijana anakuwa anaanza ya chuki na watawala, na huu ni ukweli ambao hujifichi, hata wakikasirika utajua wenyewe, lakini tunawaambia watu ukweli. Kwa hiyo wasituzonge kwenye manhaju salafi. Oh, sisi pia masalafi. La, antum mubtadi'un, nyinyi ni watu wa bid'a, sio masalafi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ameweka wazi kabisa, mwenye kumsema mtawala hadharani ni sahibu bid'a, ni mtu wa bid'a. Umeelewana? Kwa inshallah kuanzia kesho mimi nitaanza kukielezea hichi kitabu cha Salim Barihiani, nithibitishe usururia wa Ansari Muslim Youth Center, shekhe wake Makumba, nithibitishe usururia wa kina Yasini Makumba kwenye kitabu hichi. Anakitetea si shekhe wake, sio? Wa illa atabarra, bana mimi siko na huyo, huyo ni mtu wa bid'a, ni sururi, mimi salafi. Salafi ifuate misingi ya kisalafi, maana abu salafi inasemaje? Tumeelewana? Saraha, nasi tunasema wazi na tuna maelezo ya vitabu vyao. Wakikataa, mimi Bariani sijawahi kumuona kwa jicho langu. Namsikia tu kwenye nini YouTube huko nikimuona nani zake, lakini kwa macho sijawahi kumuona.
Nimeshukuru Allah, nimemshukuru Allah kutoka kitabu hichi, kwa sababu vijana wengi ambao hawajamdiriki watadiriki hazina hizi watazidiriki hizi, watasoma watu wataona kumbe Ansari Muslim Youth Center sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa misingi aliyoitaja mwenyewe kwenye kitabu hichi. Umeelewana? Na wala sisi si wamoja na wao, kaweka wazi pia Bariani. Sisi Ahlus Masalafi ni tofauti na wao, mashariki na magharibi. Hatuna umoja wala undugu na Mansari Sunna. Ameweka wazi Bariani kwenye kitabu hichi. Umeelewana? Sisi amesema sisi ni kundi lingine na wao ni kundi lingine. Kabisa. Amemaliza mzizi wa fitna. Sasa ni maajabu kwa yule Ansari atakayesema sisi na hawa ni kitu kimoja tu. Vipi? Umoja huo umetoka wapi? Bariani ameweka wazi sisi na nyinyi sio kitu kimoja. Inshallah kesho tutamaliza hapa biidhnillah, na itakuwa ndo siku yangu ya mwisho inshallah katika darasa zetu hizi. Na kama kuna watu najua kesho patakuwa na maswali mengi kweli kweli inshallah. Aha. Tutakapogusa hapa Tanzania sasa, maana mambo mengi pia mnayajua, mmeyaishi, mmeyashuhudia. Mengi watu wameyajua, mmeyashuhudia. Sio zama za kudanganywa tena. Kuna wengine wanajua mambo mengi ambayo hata Yasini Makumba mengine hayajui. Mnayajua kwa sababu mmeyaishi, mmeyabashi,